Goli la dakika 32 la Stephane Aziz Ki, nyota huyu kutoka ndani ya klabu ya soka ya Young Africans alilolifunga dhidi ya kikosi cha Azam FC kwenye ushindi wa Yanga wa 3-2 limeweza kumuibua EDOKU Mwembe akiandika kwenye ukurasa wake rasmi wa Instagram akiandika, Aziz anaanza kuwa sawa, mtu huyu Stefan, no FEISAL no problem. Unafahamu pia jana kulikuwa na hizo kelele kwa mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga Afrika wakishout ama wakipiga kelele kuhusiana na nyota FEISAL Salum kwamba wakipiga kelele no FEISAL no problem. Hii ni kufuatia kiwango kizuri sana ambacho kilionyeshwa na nyota wao ambaye anatoka pale nchini Burkina Faso, Stephane Aziz Ki. Utafahamu kwenye ushindi wa 3-2 alihusika kwenye goli moja pia, lakini alikuwa kwenye kiwango kizuri sana, jambo ambalo liliwafanya mashabiki waweze kumsahau kabisa Feitoto, nyota huyu ambaye amekuwa na sekeseke hivi karibuni. Utafahamu kile ambacho kinaendelea na yeye amekwisha tangaza kuweza kuondoka ndani ya klabu ya soka ya Yanga Afrika, na hivyo Yanga Afrika hivi sasa wanafikisha alama zao 47 wakiongoza ligi ya soka ya Tanzania bara mara baada ya ushindi wa goli 3-2 dhidi ya kikosi cha Azam FC kutoka Dar es Salaam. Azam yao wanasalia kwenye nafasi ya tatu wakiwa na alama zao 37, ipo hivyo na mambo yako hivyo. Simba mwenyewe yuko nafasi ya pili, lakini anasubiria mchezo huu wa leo kuendelea kujichimbia kwenye nafasi hiyo ya pili. Lakini kwa upande wa Yanga yeye mambo ni safi kule kileleni na baridi linampiga kweli kweli. Simba atajaribu kuchallenge ubingwa, lakini mambo bado ni mazito kwa timu mpinzani. Young Africans bado iko moto sana na mambo yanaonekana kwa siku ya jana kiweza kumfunga mpinzani mkubwa kwa upande wake kwa hapa kwenye ligi ya soka ya Tanzania bara. Stephane Aziz Ki akiwakosha wengi sana, EDOKU Mwembe ni mmojawapo.